I used to come here na wakuta hapa when I was dealing with the issue na watoto yake na familia wanakaa hapo wanalia, wanaomba, wanaenda. And it touched me. I say thanks for my God that we have succeeded today. We are going to get the body today. That is not me, that is God. And let's keep ourselves to God. And our leaders, please, listen to the poor people. Kuna watu wengi sio hawa peke yake wamekwama kwa mochari, wamekwama hospitali. Hospitali hazina dawa na bill ni kubwa sana. They cannot be able to pay. Let's bury our people kwa heshima kubwa sana, ili Mungu naye aweze kutubariki.
Ya kusaidia mzee yangu akuje azikwe kama wale wengine. Sasa roho yangu itatulia kabisa kabisa kabisa, na itakuwa nikiendelea na kazi yangu mzuri, nikiona mzee yangu amelala hapo. Lakini wakati huyu mwingine nilikuwa nasikiaga ati mtu anatolewa kwa wamasi. Mimi nikasikia baya, nikasema sasa huyu ametolewa na bwana yangu tu analala hapo. Sasa nikushukuru Mungu kabisa, naendelee tu na kusaidia watu wanyonge kama mimi. Sina.
Well, we are here today because of the problem that the family was getting. This, the wife of Kegera, and we have been trying all what we can do. He died about maybe 5 to 6 years ago. Now they have been suffering and in Nakuru nursing home. If you have heard, they were there. The body, he was admitted there 4 weeks, and 4 weeks they were demanding 5.5 million, which was not possible. And these people have nothing. They just stay Rongai in a Kasimoro shamba where they have been given by the family where to stay. And also here in the mortuary, it was coming about 3 point something. So we were looking about 9 million, the hospital, Nakuru nursing home, and the mortuary. And when they cried and they came to me, as Mutai have said, I listened. And I want to appreciate my God because always he give me time to listen. My good work is to listen. And God bless me, give me that time, all the time to listen. Neither I will be able, I will not be able, but I give you all the glory. If I hear any problem, I put it to you because you are the maker. You are the decision maker, my God. So when I heard that, I thought of, is it Harambee? Is it what we can do? I saw this money. It's a big issue for them to sort out, even for me to sort out. And they told me there's some offices where they had gone and there was no help. But I put it to God. As Mutai have said, I came here when they told me that, and I had the document. I asked, I was given all the bills. I have the bills. I saw the bills were amounting about 8 9 million. And I saw, okay, what do I do? I went and prayed my God. And then told my God, please show me the way, how we can be able to help this poor family. And God opened the way. And that's what I want to teach the people. Don't see something you cannot be able. God is able to do it. Just go to God and tell him, this is beyond me, my God. How can you help me? God helped me. I went to Mungai, I went to got 2 lawyers, and they were very cooperative. Then we went there, and also I had gone in some areas in Nairobi where I had some the same orders which we have now. They were just looking at the same issue, where it's that they were saying that you cannot retain dead body kwa sababu ya deni. Hakuna kitu mwili ambaye imekufa utaweza kuretain for what? Will you be talking that body? What will you be doing? It's just torturing the family and neighbors. And I was able to push. We went to the court in Nakuru. We filed the case. I pushed that with my lawyers, and until we were given order to come and take the body. And that's why we are here today. We want to view the body. We see how it looked like for about 6 years. Then after that, we are going to make arrangement here, and we are going to see how we can be able to bury on 20, on 12, Friday next week, or Rongai. That's where we are going to bury. And we are appealing to the people. We are going to put a pay bill number so that they can help. Where I have helped, even you help. 5 shilling, 100 shilling, 200 shilling. Wale wanazo pesa nyingi wanatupa ovyo ovyo.
Tafadhalini mweke hiyo pesa tusaidie kuzika mzee wa huyu mama. Mama amelia miaka yote. But we have succeeded today. We are going to get the body today. That is not me, that is God. And let's keep ourselves to God. And our leaders, please, listen to the poor people. Kuna watu wengi sio hawa peke yake wamekwama kwa mochari, wamekwama hospitali. Hospitali hazina dawa na bill ni kubwa sana. They cannot be able to pay. Let's bury our people kwa heshima kubwa sana, ili Mungu naye aweze kutubariki. Don't forget, even me, I'll be in this mortuary one day. Even you be in this mortuary one day. Why can't we help wale hawana nguvu, tuwasaidie kuzika wale wanyonge? You can say it today here. Imekuwa mili mingi inaondolewa leo. Let me remind the people, even we leaders, one day we shall die. So can you do something good to be remembered what you did? Because hii mambo tunapigania madaraka ya viti, inciting people wauane, wafanye nini ili tukue wakubwa. Don't forget your maskini atakufa na hata wewe utakuja kukufa siku moja. Let's work together, let's respect, let's forgive each other. The name is forgive each other. Na tufanye peace ili tuweze kukaa pamoja. Kama hakuna peace, hatungeweza kushirikiana na hawa mama. Wengine ni uncle wametoka Baka, wametoka Nyeri. Huyu unaona huyu hakuna ukabila, huyu ni Mkalenjin ndio ameongoza mimi kuletea hii maneno. So hawa wazee wengine wametoka pia sehemu zingine ya Nyeri, wamekaa Rongai. Hii mambo ya ukabila tuachane naye. Let's work together. Let's help each other. Tupumzishe wale wako kwa njia ya heshima. Kama leo wale wametolewa hapa wote, they have been there na bado wanaendelea kutolewa. People are forgetting we are going. We are ready to be harvested by God. Na Mungu anavuna mtoto kidogo, anavuna mzee, anavuna tajiri, anavuta rais, anachukua wajumbe. Hakuna mtu Mungu achukui. So we are all the same when you come to the life. So let's help each other na tusaidiane. Nashukuru sana mama, miaka hiyo ulikuwa ukilia hapa, nikakuta ukilia na watoto yako. Sasa utapumzika, mwili itazikwa hapo, pahali itazikwa pahali unakaa. Ukiamka asubuhi unakumbuka mambo ya bwana yako. Watoto wanakuja wanaona pahali baba yao alizikwa, and that will be very good. There's nothing painful kama kuwa na mwili imekaa zaidi ya miaka 6 kwa mochari. It's very interesting. And even I want to go there and see how does the body look like ikaa kwa barafu kwa mwaka 6, karibu miaka 7. How does the body look like? Mungu asaidie pia hii mochari. Mochari wako na shida, ile watu walikuwa na shida ni hospitali. Mochari they are very good and they have no problem and they were released and you can discuss. When I came to discuss with them, waliniambia we have no problem as a mortuary, lakini hii mwili hapa ililetwa na Nakuru Nursing Home. It's not the family. Family hawangelete hapa kwa sababu najua hawangeweza kulipa, lakini hospitali ya Nakuru Nursing Home ikakataa kwa sababu ya tamaa ya pesa. Wakasema tutapeleka hapa ndio mwezi kuchukua mwili, ati mkipeleka hapa pengine mwili mtaweza kuchukua mwili. Kwa hivyo hao ndio walilete hapa. In fact, kama ni kisheria kufuata mzuri, Nakuru Nursing Home they should pay the mortuary the money they want, 3 million, because they are the one who brought. Mama hakuwa na nguvu ya kuweza kuleta hapa, alikuwa anataka medical or anywhere else ili achukue bwana yake kwa njia mzuri. Kwa hivyo today is a big day na Mungu ameshukuru. Mami, tutakusaidia, tutaweka pay bill number ile watu wataweza kusaidia shilingi 5, shilingi 10, 1,000, wale wanazo nyingi, wale wanatupatupa pesa bila sababu wakuja hapa, kuna sababu, ili tukibarikiwa tubarikiwe sisi wote. Wale wataweza kutoa shilingi yao moja, wawe kwa baraka yote, ili tuende pamoja. Mungu abariki nyinyi na mama na msichana yako na uncles na aunt, nyote museme hii mambo ni Mungu, sio sisi. God can solve problem which a human being cannot solve. But God can solve the biggest problem. Ile sisi wenyewe hatuwezi kuitengeneza. Mungu awabariki sana. Asante.
Ya kusaidia mzee yangu akuje azikwe kama wale wengine. Sasa roho yangu itatulia kabisa kabisa kabisa, na itakuwa nikiendelea na kazi yangu mzuri, nikiona mzee yangu amelala hapo. Lakini wakati huyu mwingine nilikuwa nasikiaga ati mtu anatolewa kwa wamasi. Mimi nikasikia baya, nikasema sasa huyu ametolewa na bwana yangu tu analala hapo. Sasa nikushukuru Mungu kabisa, naendelee tu na kusaidia watu wanyonge kama mimi.
Sina mengi ya kusema kwa sababu sitaki kulia mbele ya watu.
Mami, pengine utuambie kwa hiyo miaka yote maisha yenu yamekuwaje mkijua kuwa mzee mwili kuwapa Umash, mmekuwa mkiishi kwa maisha ya namna gani?
Tulikuwa na maisha gumu sana na watoto yangu sana.
Ukiangalia hapo katikati.
Tukifikiria tu ati mzee analala huko kwa mochari. Tulikuwa nafikiria nani atakuja kusaidia sisi, lakini tunakuwa tukiangalia Mungu tu kwa sababu hatuna uwezo. Lakini Mungu wetu sasa amekuja na ametusaidia kabisa kabisa.
Miaka ngapi?
Miaka 7 kwa hiyo maneno, hiyo ni miaka mingi sana kukua unafikiria tu ati mzee amelala tu kwa mochari, kwa mochari. Ilikuwa mashida mingi kabisa. Hatukuwa tumefanya kazi ile tu, inakuwa ni kufikiria tu mambo hiyo.
Yeah.
So as at the moment, the
Angalia kamera hivi. Turn hivi.
Apple, okay, so as at the moment, the body was brought here on the 6th of October 2021.
Yes.
So those from 2021, I believe those kind of like 6 years or 5 years, 5 to 6 years, yes.
5 to 6.
The body was brought here 6th of October 2021.
So you confirm it's not 7 years.
Not 7 years, from 6th October 2021.
Rolling, sawa.
As I've said, the matter was on an interim basis. We sought interim orders for the release of the subject body, pending now the directions of the court in regards to now the amount, how the amount is going to be sorted out. So that's why I've said that the matter is pending pre-trial directions on the 21st of September 2026. So there's only an issue of the payment, because for the moment we wanted to seek to get the body first of all. Then it can give directions in regards to how that amount can be able to be sorted probably.
And with the amount now take what the morgue is demanding.
So such substantive matters will be dealt with at the pre-trial stage. On 21st of September, we'll be able now to deal with all those issues. Yes, but the first thing was, first things first, we wanted to secure the subject body. Yes.
Ready? Start over.
Haya, kwa siku ya leo, kwanza majina yangu ni Grace Ngima Kigera. Kwa siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kuwa mahali hapa tukijua mwili itareleasiwa. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Kimani Ngunjiri juu hii yote ni yeye ameshughulika. Mr. Mutai tunafanya naye kazi, yeye ndiye alienda akanishikanisha na Mheshimiwa Ngunjiri, nikaenda nikampea makaratasi na akaniambia ni lazima hii shughuli atahakikisha imefaulu. Na sasa ndio maana tuko hapa juu leo imefaulu. Sisi kama familia na pia mimi mwenyewe nashukuru sana Mheshimiwa Ngunjiri. Mungu ambariki. Kwa sababu hii makaratasi nimekuwa nikizunguka nayo sana. Nimeenda kwa Susan Kihika, hata sometimes I'm being forced naamka 4 ya usiku, 4 asubuhi ndio by 6 nikuwe ofisini mwake. Lakini nikienda simpati, na nawachia msichana mwenye alikuwa hapo reception makaratasi na hata sijui ama alikuwa anampea. Lakini sasa wakati tulinishikanishwa na Mr. Mutai kwa mheshimiwa, nilimuuliza kweli nitampata? Na hao wakubwa wanakuitisha makaratasi wakati unaenda hauwapati. Nikapata hata Mheshimiwa Ngunjiri ameshafika, mimi hata ndio nilikuwa nimechelewa. Nikaenda nikampea makaratasi na akaniambia atahakikisha tumefaulu. Na kwa
Sasa nataka tueleze history.
so nini, mzee alikuwa mgonjwa COVID. Kwanza tulianzia St. Joseph. St. Joseph wakasema they don't have enough oxygen, so we had to transfer him to nursing home. Tukampeleka huko usiku na akaenda akashughulikiwa na tukaona ameanza kupata nafuu. Sasa kutoka hapo alikaa only for 4 weeks, ndio sasa tena akaaga. Wakati tuliambiwa sasa hata bili imekuwa juu sana, tukaambiwa ni 5.5 just for 4 weeks. So wakati tulienda huko tukamwambia juu sasa hatutaweza kulipa mochari ya Umash, wacha tumpeleke PGH. Wakasema juu mtapewa mwili kama hatujui, tutampeleka Umash. So hospitali ndio ilisuggest mwili kuje hapa. So tukaenda tukajaribu Harambee, tukapata only 250. Hiyo tukawapelekea wakakataa. Wakasema hiyo haiwezi simamia tupewe mwili. So tukaendelea kushughulika, tukaenda kwa Susan Kihika, tukaenda kwa wengine, but it was all in vain. Tulikuwa tunangoja like 3 weeks ama 4 weeks tunaweza zika mzee, lakini ilienda ikashindikana. Lakini nilikuwa nakuja na view the body Alafu sasa ikafika mahali nikaona hapana, wacha tuache. Juu sasa nimejaribu na watu wanataka pesa, wananiuliza mtapata pesa lini? Nikamwambia we have nothing. So nikaona imeshindikana, nikaachana nayo. Ndio maana sasa nilienda tena, Mr. Mutai akasikia tu shuleni tunafanya naye kazi, ndio sasa akaniita akaniulizia vizuri, akaniambia just give me the papers. Akaanza kutafuta mheshimiwa na now we are happy. Kwa majina naitwa Grace Ngema Kigera. Baba alikuwa mgonjwa COVID, tukampeleka St. Joseph. In fact ni alijipeleka vizuri, akapelekwa na mayanko St. Joseph akakaa one week, wakakosa oxygen, wakatuambia tukuje tumchukue tumuhamishe juu hawana enough oxygen. Tukampeleka Nakuru Nursing Home. Nakuru Nursing Home alikaa only for 4 weeks, wakati na bili ikajihesabu ikakuja 5.5. Alikufia Nakuru Nursing Home. Nakuru Nursing Home wakadecide wamlete Umash, lakini si tulitaka aende PGH, lakini Nakuru Nursing Home wakasema anafaa kukuja Umash juu sasa tulikuwa na deni yao na tukuwa tumekilia juu hapa Nakuru Umash wataweza kushika mwili hadi tukamilishe hiyo deni, which was in vain. Tulifanya harambee tukapata only 250 yenye hata hawangeweza kubali kuchukua, ndio watupee mwili, wakakataa. So mwili ikakuwa inakaa hapa. Tukajaribu kwenda kwa wakubwa, tukaenda kwa Susan Kihika, but it was in vain. Hadi saa hii ndio sasa bili imepile, imekuwa 3.5 hapa kwa mochari, nayo ya hospitali ni 5.5. So hiyo ni kama ina add up 9M. Na hiyo mheshimiwa Ngunjiri hata hawezi peke yake, unless sasa watu wenye wako na upendo wakuja watusaidie, tuko na pay bill tutawapea. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Ngunjiri sana, Junior alikuja akatushikilia, na nilimpata Mheshimiwa Ngunjiri through Mr. Mutai juu tunafanya naye kazi. Sasa Mr. Ngunjiri amefuatilia hii kesi na sasa tunafurahia juu sasa tutaweza kumpumzisha baba next week. Sasa kenye tunaomba tu tutawarushia pay bill, ukipata shilingi 5 unaweka hapo shilingi 10 ndio tuweze kumpumzisha kama wale watu wengine. Tusikuwe tunapitia hapa, gari ikipita hapa unakumbuka yeye ako tu hapa. Ndio sasa tuweze kumpumzisha kama watu wengine. Tutashukuru sana mkitusaidia.
Kwa vile leo mko mochari, nini imefanyika leo? Sasa leo mmekuja
Leo tuko mochari tunafurahia, in fact we are celebrating, we are not mourning. Juu sasa tumeona tutamzika baba kwa sababu tumeenda tukaongea na watu wa Umash, sasa wanatayarisha mwili ndio tu view, then next week ndio tukuja tutoe mwili tuweze kuzika.
na bili ya kule hospitali ya wakati huo ilikuwa how much pale nursing home?
Nursing home ilikuwa 5.5
Wakati alitoka nursing home,
wakati alitoka.
alipoletwa hapa Umash, ndio sasa ikaanza kuhesabiwa per day how much?
Hai, tulianzia na 1000 per day, alafu wakaongeza ikakuwa 2000, then finally ilikuwa 3000 per day.
Per day.
Yeah, because of the preservation of the body. Yeah.
Okay, na hiyo bili vile imekuwa kubwa katikati ya, na understand bado mko na deni pale nursing home na sasa mko na deni hapa Umash. Kwa these two facilities kuna anything wamesema wanaweza wawaivia kwa sababu nyinyi pia mnatafuta usaidizi?
Bado hatujaweza kuongea na wao, ndio leo tunamalizia ndio tujue the way forward.
So na wewe ungependa kuwaomba namna gani hizi facilities mbili? Yes.
Haya, kwa Nakuru Nursing Home nilikuwa nasema at least watu hivi hata waseme tuwapee hata 500. Nayo hapa nursing Umash juu wamekuwa wakipreserve mwili, pia watuambie kenye tunaweza wapea juu wamekuwa wamepreserve mwili for those 6 years na mwili bado iko.
Umash. To the public.
To the public now tutawapea pay bill. Ukiwa na shilingi 5 unarusha, ukiwa na 10 bob kenye utapata, ndio tuweze kupumzisha mzee by next week.
Ni Cleophas Mutai, naibu mwalimu mkuu Roots Academy. Tunafanya na Grace Kigera akiwa mwalimu pale. Kesi ya Humphrey Kigera kuletwa hapa mochari, nilielezwa na nikamweleza msichana ya kwamba baba yako atazikwa siku moja, na ndiposa tukaweza kushughulika. Wakati aliniambia ameenda kwa governor na hajapata usaidizi, tuka inform pia some of the media houses na tunashukuru ikakuwa aired, lakini hakuna mtu ambaye alicome through for that time. Wakati ambapo nilifikiria kuhusu rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, nilimpigia simu nikiwa shuleni, nikiwa kazini, mheshimiwa akachukua na mheshimiwa akaniambia tu jambo moja, Mwili iko wapi? Nikamweleza iko Umash Funeral Home, na mheshimiwa akaniambia nitaacha shughuli kwa sababu alikuwa aende Nairobi, akakuja akapitia hapa Umash na akaniambia ni release Grace Kigera akuje alete documents wapatane na yeye ndio aweze kushughulikia mambo ya kesi ya mambo ya kwa mwili na aone mwili kweli iko hapa Umash. So Grace Kigera akakuja wakapatana na mheshimiwa wakaongea, mheshimiwa akachukua all the documents akakimbia Nairobi kufanya shughuli zake, na wakati ambapo alitoka Nairobi akanipigia simu akaniambia nimerudi Nakuru, nimepata marafiki wangu lawyers, akapata firm ya Mungai na Mungai akawa msaada kwake, na akaniambia kesi imeanza, na akaniambia ya kwamba msichana kwa sababu ako karibu, yeye ndio ataweza kusimama pale kotini aweze kusaidiana na the lawyers wahakikisha kwamba mwili imeachiliwa. Na siku ya leo ninashukuru kwa sababu ninajua ya kwamba familia itazika mtu wao ama baba yao ili kuhakikisha ya kwamba roho zao zimetulia. Na ninashukuru sana kwa sababu si viongozi wote wanaweza fanya vile Mheshimiwa Ngunjiri amefanya, na wakati mwingi watu wanakuja kwa ofisi zenu kama viongozi. Tafadhali tunaomba muwasikilize na muwatendee haki, kwa sababu wao kupata haki na hawana mapato ni vigumu sana. So ninashukuru sana na ninashukuru kila mtu ambaye ako hapa siku ya leo kuhakikisha ya kwamba Humphrey Kigera Mwai atapata maziko yake mazuri tarehe 12 mwezi huu wa 6, ambayo ni Friday next week. Na vile mheshimiwa amesema, tunaomba kila mmoja ambaye anasikia wito huu, ambaye anatazama hiyo pay bill itakapokuwa shared, tunaomba tuweke mchango wetu pale, kama ni msumari, kama ni maua, ili tuhakikishe ya kwamba familia imefurahia kuzika baba yao ama kuzika mwili ya marehemu. Asanteni sana.